Maombi yako ni muhimu, na hayo maombi yako na matunda, na ukipenya ukapita hapo, nyota yako inang'aa. The moment unaona ukifunga unapitia hali ngumu, ukimtolea Mungu shetani anaamuka. Ukiomba sasa ndio shetani anakutesa usiku. Nakwambia omba, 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 omba. Unaweza kuamini mimi nilipoanza kuhubiri nilikuwa nagonjeka 24/7 nikihubiri. From 2000 mpaka nikianza kuhubiri 2010, nikihubiri nagonjeka, afya yangu ni mbaya tu, nagonjeka tu, nagonjeka tu, na mimi si mgonjwa. Naenda kuhubiri nikiwa mgonjwa, natoka nikiwa mgonjwa, nalala nikiwa mgonjwa, nisipohubiri niko sawa. Mimi nikasema huenda hawa wahubiri wote huwa wako na afya mbaya na hawasemi. Kwa hivyo si hii kitu hainiui, nitahubiri nayo. Ni ilipotea nikaenda hivyo hivyo. Huyu Pastor Sara, unaweza kuamini wakati anaanza kuomba alikuwa saa zile anaenda kuomba crusade ni mgonjwa mpaka ninamuombea kwa kitanda ndiye aamke. Saa zingine nambeba kwa gari na analia. Nikamwambia ukipita hapo shetani hata kuona.
Amen.
Usiwahi acha kuomba, kwa sababu ukiomba mapito yanaanza. Hiyo ni thibitisho umeitwa.
Amen.
Mimi unajua kile kimeniinua ni nini? Vita. Ngoja hiyo nitakufundisha siku nyingine.
Aya, Pastor, cha mwisho